Kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Mbeya na kwa kupitia ufuatiliaji wa mfumo wa ukataji wa leseni za biashara tumeweza kuongeza, halmashauri imeweza kuongeza mapato yanayotokana na leseni za biashara kwa kipindi cha miezi mitatu, kwa maana kutoka Januari, Oktoba 1 mpaka Disemba tarehe 31 Disemba 2024 kiasi cha milioni 23,680,000. Kazi hii ilifanywa kupitia uchambuzi wa mfumo ambapo kwa sasa kwa kuzingatia mfumo mpya wa ukataji leseni ambao TAMISEMI imeuanzisha hapa nchini ambao ni wa Tausi, halmashauri zote nchini zinazitumia maduka, yani tuseme maduka ya sajara au stationaries kukata leseni. Lakini sasa baadhi ya maduka hayo yamekuwa ambayo yana utendaji ambao sio waaminifu, badala ya kuwawezesha wafanyabiashara waweze kufanya maombi yao ya leseni na kisha kuweza kupata control number mpya ili wakalipie wenyewe. Wao wamekuwa wakitumia mwanya huo kuwataka wafanyabiashara waachie zile hela ili wao ndo walipie badala waje wachukue leseni. Lakini sasa wakishaachiwa hizo hela, wanachokifanya wanaingia kwenye mfumo, wanatumia moja ya sampuli ya leseni ambayo imepita muda wake. Kwa maana ile leseni ile uipate kwanza, unaingia kwenye mfumo, ukishalipia inakuja kwenye kompyuta yako, ndipo unaiprint. Sasa anapokuja mteja mpya na wakisha tayari wameshapata hela, wanachokifanya wanachukua moja wa sampuli ya leseni iliyokwisha muda wake, kwa wanaingiza na kubadilisha, wanatumia program maalum, wanabadilisha tarehe na muda, yani jina, tarehe, yani ya kuexpire, kisha wanaiprint, lakini wanashindwa kubadilisha nini control number kwa sababu haijalipiwa. Kwa hiyo ina maana kisha ingia kwenye mfumo baadaye kwa kushirikiana na halmashauri, kisha thibitisha, inaonekana kwamba ile leseni ni imeghushiwa. Kwa hiyo hilo tatizo ni kubwa sana na limeendelea. Kuna baadhi ya watumishi kwa baadhi ya chunguzi zinaendelea na si muda mrefu tutafikisha mahakamani. Lakini kwenye eneo lingine ambalo tunaenda, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi mbili. Moja tulikuwa tunapitia huo mfumo na kudhibiti, lakini pia kwa wale ambao wameshafanya vitendo hivi uchunguzi unaendelea na watafikisha mahakamani. Na bado zoezi ni endelevu kwa sababu bado kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji ambayo tunaendelea kufuatilia wafanye au stationaries zinazoendelea kufanya udanganyifu na ufujaji wa fedha za halmashauri ya jiji.